Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya! CGM moto! Naona tunaendelea kupata nondo. Hebu jinyoshe, weka hivi mkono. Haleluya. Weka hivi, tafuta nafasi, tafuta nafasi. Kuna mtu kama amekubana, sogea sogea tu, sogea kwenye kiti. Weka hivi. Haleluya. Nyosha hivi mkono wako juu. Haleluya. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Karibu, karibu, karibu mkurugenzi kwa ajili ya mwalimu wetu wa somo la wito.
Naomba tusimame hivyo. Haleluya! Haleluya! Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu uweze kuendelea. Karibu sana.
CGM moto, bado mna nguvu? Nguvu bado ipo. Imeisha bwana. Nimeona watu wanalala kabisa, wamefanya vitanda hapa na wanaota ndoto hapa hapa. Wameona mwalimu anaongea taratibu, kumbe ni namna ya Mungu pia kuzungumza na watu. Kuna wakati atakuja kwa radi, kwa kelele kama sisi hapa, lakini kuna wakati ataongea kwa upole ili wakulala alale, wakusinzia asinzie. Akija kushtuka mambo mazuri yamempita. Mtu wa usingizi siku zote anakabiliwa na mambo mawili. La kwanza kabisa, mambo mazuri yanayofanyika mbele yake hayaoni. Unaelewa? Mambo mazuri yanayofanyika mbele yake hayaoni. Lakini la pili, hatari iliyoko mbele yake ya kumwangamiza pia haioni. Ndio maana Yesu akasema, ungejua siku mwizi anapokuja usingelala, ungekesha ili upambane naye. Lakini kwa sababu umelala, basi hujui hatari iliyoko mbele yako. Sasa maisha ya ujana yana hatari tena kubwa, sema kubwa. Maisha ya ujana yana hatari kubwa kwa sababu ni mfano. Unaona eneo hili hapa. Sasa ukute hii hapa iko hapa juu, afu unatembea hivi. Unatakiwa uwe mwangalifu sana. Kama utasinzia, sio naona mimi naanza kupata shida. Kama utasinzia huko hapa alafu liko hivi, hey, unachonga. Ndio maana wakati wa ujana ni wakati muhimu sana wa kusikiliza, wa kuelewa, kuweka kwenye ufahamu, na zaidi ya hapo ukayaishi hayo. Ukaishi hayo unayoyasikia. Kuyasikia tu sio tatizo, kuyaishi ili yalete matokeo katika maisha yako. Sasa unakabiliwa na hatari kwa sababu unatembea kwenye eneo la hatari. Wengi maisha yaliharibika wakati wa ujana, sio wakati wa uzee. Msingi wa baraka, mafanikio, wa utumishi, wa uongozi wakati wa ujana. Wengi waliandaliwa wakiwa vijana. Wewe unaelewa? Au unajiona tu kama umekuja tu hapa bahati mbaya? Nilikwambia hivi, kila jambo Mungu aliliweka kwa kusudi, hata kama linaumiza. Wewe unaona kama mateso fulani hivi, hatupati hata break. Sisi hapa sio waimbaji. Kama ni waimbaji utasubiri mkutano wa waimbaji ndio mkafanyage praise na worship. Hata praise na worship. Huko huko. Lakini hii hapa ni CGM. Alafu CGM kadhaa, CGM SF. Sio F ile ya failures ya fimbo. Ya wanafunzi. Tukazaa mtoto pacha anaitwa mwanafunzi. Ushirika wa wanafunzi ndani ya EAGT. Kitalu kingine hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huu ukiujengea mazingira ya kulalalala. Zamani tukawa tunaimba vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Na wao wakaitikia, na sisi hatulali, lali la, na sisi hatulali, bado mapambano. Hasa unalaleje wakati uko vitani?
Sisi walimu tunajisikia vizuri kuwa mbele yenu, tunaona mnapokea na tunaona mtakwenda kuwa wazuri zaidi kuliko hivi mlivyo. Yaani ni hivi, sio unaona mwenyeji wetu anafika mahali anawaonea wivu mambo mnaoyapata, alafu naye anajisikia kuwashirikisha vile maisha yake ya ujana alivyoanza na shilingi mia ngapi. Mimi nimefanya kazi ya serikali 810 mshahara. Mwaka 84 810 mshahara, kima cha chini. Nikipata 1200 kwa mwezi. Ha? Mbona mshahara mkubwa sana. Zanzibar walikuwa wanalipa mshahara 650. Sisi Tanzania kima cha chini 850. Serikalini ule mwaka ule. Nikaona nilipohamia Dar es Salaam nikaona niondoke kwenye serikali. Nikaingia kwenye sekta za watu binafsi. Ndio nikaanza kupata 2500, nikasema huku kuzuri huku. 2500. Kodi ya nyumba mahali naishi mia hizi 200. Alafu nilijiwekea nidhamu kama alivyokuwa anazungumza baba hapo. Nilijiwekea nidhamu. Jumamosi siendi kazini, najipa relax na, yani sio kwamba nakuwa na majukumu mengine ya kihuduma. Nililalia mkesha Ijumaa, naamkia nyumbani kwangu mahali pale pale ninapoishi pale nilipopanga chumba pale Ubungo. Nilikupa jana, kijana anatakiwa afike kanisani saa ngapi na mambo ya kufanya ni mambo gani. Najiandaa asubuhi, naandaa ibada ya Jumapili kwa kuweka nguo zangu vizuri, napika chakula asili. Mimi nijizoeza kupika, sikupenda kula kwa mantilie. Mimi nikiwa kijana ambaye napenda usafi, niliyetoka kwenye hori la ng'ombe, lakini sikupenda vitu vya harufu harufu mbaya, napika mwenyewe. Alafu mchana naenda hospitali ya Muhimbili kuhubiri na kushuhudia. Ndio alikuwa maisha yangu mimi hayo. Nikienda hospitali zile hodi za sewahaji, mifupa, ajali, yani unakuta watu wameharibika, unarudi hata chakula ile hamu ya kula hamna. Nilijiwekea utaratibu tu, yakawa ndio maisha yangu hayo. Jumapili kanisani asubuhi 11. Kwa kuna vitu vingine msingi weka wakati wa ujana. Ukishafika mtu mzima ni shuhuda tu ya vile ulivyofanikiwa, Mungu alitembea, ulitembea na Mungu kwa maeneo gani na mambo gani, na kule ulivyo kuliko vuruga vuruga, wewe unajua. Tukae chini. Nafundisha somo la uongozi. Uongozi. Zamani zile tulikuwa tunafundisha, tunaandika mapamphlet, sasa hivi ni vitabu. Sasa hivi ni vitabu. Sema vitabu. Vitabu, maisha ya vitabu, tunaandika sana vitabu. Na Mungu akupe hela za vitabu. Vitabu tuliandika sana, tukapoteza kumbukumbu ya mafundisho. Sasa walimu wamekuja kivingine, vitabu. Kila somo amekuletea kitabu, ushindwe wewe. Uongozi. Lakini katika uongozi, kwa sababu somo la uongozi ni mpana, nafundisha wajibu wa kiongozi wa vijana anayefaa. Chini yake pale juu andika uongozi, herufi kubwa, alafu chini andika wajibu wa kiongozi wa vijana anayefaa. Wajibu wa kiongozi wa vijana anayefaa. Alafu nani katibu? Kambili halina nidhamu. Kuna watu wameshinda nje tangu asubuhi, hawaingii ndani, wanajifanya wako busy, sijui akina Martha, sijui akina Mariamu, hawaingii kambini kabisa. Sasa wamekuja kutafuta nini huku? Mimi kama kiongozi mkuu sasa wa kitaifa, kuna watu huko sio wagonjwa, na kama kuna pepo siwaje hapa zilipuke hapa. Yaani wako nje wanatunyonya kabisa hao. Wakirudi nyumbani, mefundisha ni mengi tu, mengi tu, mengi tu, mengi tu, hana hata neno.
La kusema nimejifunza kitu fulani na kimenivusha hapa. Wako huko jikoni, harufu harufu. Tukitaka kwenda kwenye foleni wametuwai wao. Sisi hatuna mtu wa kututia birikani, wao wamewahi. Wako kule wananusa nusa vitu, hawaingii ndani. Sasa hawa nao tuache, tutakuwa tunawatendea haki kweli? Wachungaji wao, wazazi wao wanajua wamekuja kambini, wako jikoni kule. Wengine wako chooni, wanaoga muda wote, wanafua muda wote, wanajisaidia. Wamekula nini? Muda wote wako wanajisaidia saidia tu jamani. Ai maji. Hivi sasa hii ni sisi, hii si itakuwa siji sisi. Yaani mimi nikitokea kule nataka kwenda mahali fulani hivi, wote wanataka kujificha, wanaona mimi nimeshawaona. Lakini mimi nimekausha tu, mimi si mgeni. Sasa nashangaa viongozi wangu wenyeji wanawaachia mpaka nasema hawa jamaa wana ruhusa maalum hawa. Ruhusa maalum tangu asubuhi tumekunywa nao chai na viazi. Sisi tunapigika tu hapa. Jeshi. Wao wako kule tu kule tu kule tu. Mhasibu naye hawaingizi ndani, anapokea. Wachukuage na ushuru kule jikoni. Achukuage na ushuru yule, sio wanaoingia tu. Hawa tunawapunja jamani. Wake za watu hao. Mimi nakwambia mwingine atakuja kuwa wa kwako. Hivi niulize swali, kama wewe uliwahi kuwa mwanafunzi, hivi mtu anayeshinda nje ya darasa, yani mwalimu akiingia wanapishana, anaenda nje mwalimu, dakika zile zinaisha. Sasa hata shuhuda baba, watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, wale wamejazwa na Roho Mtakafujo, taka vitu wale kabisa hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Wale, yani watafika kama wale watu wa Elfu, wanasema hata kusikia kuna roho hatujawahi kusikia. Sasa hili pepo hili la ujana, hili pepo la ujana la uzinifu linatolewa na Roho Mtakatifu. Hili Roho Mtakatifu ndiye anafanya mwili wako, yani kila wakati ukitaka kukosea tu unajikuta tu hofu ya Mungu inaingia. Unajua kuna wakati ule Yusufu amekamatwa kwenye 18 na mke wa bosi wake, akamwambia hivi, bora uondoke na hili joho, hili kanzu hili, isiwe shida, hili kanzu hili, ondoka nalo hili kanzu bwana, ondoka nalo, mimi niwe salama, ujana wangu uwe salama, chukua hii kanzu, chukua ipeleke iwe ushahidi kule gerezani, ondoka nayo. Mahakamani waje waseme ndio ni ya kwako, utasema ni yangu ndio. Koti lako langu. Nini kilitokea? Amenibaka yeye. Na yeye yule anasema, yani mmeniletea mtu gani huyu? Mnajifanya mlokole ulokole kitu. Sisi ni walokole, tena walokole wenyewe wa roho kabisa, sio wababaishaji, wale wa roho kabisa. Haleluya. Kijana akasema hivi, nifanye ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Holy Spirit anakuletea hofu ya kuogopa mabaya wakati wa ujana. Na angalia, Yusufu asingekuwa waziri mkuu kama angezini na yule mke wa bosi wake. Yaani ndoto kwishnet. Ile ndoto ilikuwa inaondoka nzima nzima, kwa sababu aliwaambia hivi ndugu zake, nini nitakuwa bosi wenu? Wakamwambia unasemaje? Baba na mama simameni hapa, jua sijui na mwezi sijui mbala mwezi sijui na... Yaani mimi nitakuwa bosi. Mtoto nyamaza kimya, ushindwe legea, nyamaza kabisa. Akasema habari ndio hiyo. Anakwenda kule kwenye mpambano wa kuharibu CV yake ya ujana, anakomaa, anajua mwenye maono lazima afikie ndoto zake. Hakuna kukatishwa maono, hakuna kukatisha ndoto. Ukishakuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, usikatishwe na vitu vya kijingajinga vya ujana. Wacha ujinga, tuko hapa tukutoe funza za kiroho ziondoke kabisa, sikuache kabisa hizi funza za kiroho, utembee sawasawa na discipline ya kutosha. Sasa kuna mtu hapa anatuona kama video. Tuangalie video nyumbani kwako, hapa kuna video sasa. Lakini tunakuingizia vitu ambavyo vitakusaidia. Acha ujinga wakati wa ujana, acha uzembe wakati wa ujana. Ukileta uzembe utaharibu, utakuja kuharibu watoto wako wewe. Sijui nilikuwa nafundisha na fimbo hapa. Nikongote mtu kichwa hapa. Sisi tuna akili. Kichwani akili. Alafu Yesu moyoni. Kweli Yesu akiwa moyoni utakuwa mzembe mzembe hapo. Yaani mnatuona si wapole sana, sio? Na moja ya kanuni za uongozi, kiongozi hapaswi kuwa mpole kama maji. Uwe mpole kama maji. Nchi hii kuna wakati ilipata kiongozi komesha.
Komesha. Serikali yote ikawa na adabu adabu, yani adabu adabu. Anakutumbua kweli wewe jipu hilo. Anakuondoa mwanangu. Wewe fanya fanya, oh, discipline, nini? Akarudi mpaka makanisani. Mchungaji ambaye hajasoma chuo cha Biblia hafai, daktari gani anaenda kufanyia operation mtu na kisu cha maembe? Haiwezekani, lazima aende shule awe na maadili ya kazi. Mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Nilipata wanafunzi wengi shuleni. Nikamwambia mmekimbia nini? Amri ya mkuu. Mchungaji, unafundisha kazi ambayo hujasoma, una akili wewe? Nasema na mchungaji wewe kwa sababu nakuandaa kuwa kiongozi. Una akili wewe? Unafundishaje elimu ambayo hujaipata? Tu udaktari uingie theater na mgonjwa kisu cha maembe. Unachunga maembe sokoni, unaingia nacho theater na mgonjwa. Mimi siingii, hata kama nataka wacha niondoke bwana, siingii. Sina imani naye mimi. Sina imani naye. Tukasema nchi, yani kama akiondoka huyu tupatage mkali zaidi. Mkali zaidi. Swala la uongozi wapendwa ni mada muhimu sana. Wataalamu wa uongozi kina John Maxwell anasema hivi, kila kitu kinainuka na kuanguka kwa sababu ya uongozi. Yaani mambo kuna wakati yatakuwa mazuri kiongozi, yakiharibika kiongozi. Na dunia leo inalia juu ya mtu anayeitwa kiongozi, leadership. Ndio maana Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu? Sasa viongozi wengine mafisadi. Wewe fikiria watu wanapiga chabo mtihani mashuleni huko, akija kupewa kampuni si anaua sasa. Hivi wapendwa, nyinyi mnaona viwanda vya nguo, mliwahi kusikiaga viwanda vya nguo Mtex sijui nini, Dar es Salaam pale kulikuwa sina Sungura Tex sijui kulikuwa nani, vyote vimebinafsishwa. Sisi mahali tulifanya kazi kule Mbeya, kuna mmoja kabisa alikufa na ukimwi, meneja kafilisi kiwanda naye kafa na ukimwi. Unaponaje kwa mfano? Kwa hiyo kuna wizara wamekuwepo watu sio. Sasa tunapotengeneza hapa na wanafunzi hapa, wanafunzi nyosha mikono. Secondary school mkono juu. Secondary school simameni wanangu. Kuna mwingine hajui ni wa secondary school, sijui yani wanainuka kama wagonjwa wagonjwa. Ninyi ndio secondary school nyie. Wale wa msingi wako wapi? Na wenyewe wako wapi? Hao ndio wanaoshinda jikoni harufu harufu kule ya mchicha mchicha. Unaona watoto hao? Usiwaone hivi hao. Hao baadaye hao tunapata madaktari hapo. Tunapata mpaka warusha ndege hapa. Hawa watoto tunapata viongozi hao, naona wamekuja wachache sana. Na ndio maana mliacha mnategeshia kambi kipindi muwapate hao, ili mfundishwe na hao mnavyowapenda hao, ili hao msiwaache hao watoto. Wasomi hawa. Hao baadaye ndio watakuwa viongozi wetu hao. Yaani kama wewe utajionyesha kwamba wewe unajua wewe ukwenda shule siku nyingine, wewe kaaga hivyo hivyo. Ndio maana wewe kama ni kijana, kama ni sijui nani kiongozi, hata kama ni mchungaji, utakuja kufundisha wasomi wakati wewe mwenyewe huelewi unachokifundisha. Unafundisha wasomi, wasomi wanakusikiliza, anaongea nini? Yaani hata taarifa za habari haangaliagi. Ana simu ambayo hana faida nayo, haingiaji hata kwenye maeneo fulani. Unaingia tu kwenye maeneo ya watu wako uchi. Ni maisha hayo. Unaanza kuamsha mapenzi kabla. Wakati wetu watu wanaingia kwenye kuangalia ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu unavyokwenda mbio kwa mafanikio. Uongozi unaendaje? Wewe unabaki unachatishati vitu vya kijinga. Ndio maana akili zinayohuka mapema. Unakaa unaota unawezeka tu, badala kuota unahubiri sokoni. Wananikaba, wananikama, wananikama, niachieni, niachieni. We uachiwe na nani we pepo? Unakamatwa na nani? Hao hapo watoto wetu hao. Msiwaone wako hapo. Ila nikikuta unashinda jikoni. Hey, jikoni Utanionyesha kwamba ulipokuwa shuleni ulikuwa na tabia kushinda jikoni. Tutawapata wapi viongozi wanaoshinda jikoni? Jikoni kuna kampuni gani huko sasa? Jikoni huko kuna idara gani huko jikoni? Tunataka wote tuwe hapa ndani. Kuanzia viongozi wa jimbo ndani, viongozi wa matawi ndani, mpaka kila mtu, kwa sababu ninapofundisha hapa kila mtu ni kiongozi. Hebu sema mimi ni kiongozi. Sema kivipi? Wewe hizo nguo ulizovaa nani alikufundisha uvae hizo? Sio umejiongoza mwenyewe? Umejiongoza, umevaa kiatu hicho, umejiandaa, umekuja hapa. Maisha yako, pesa zako hizo unamtunza hazina. Kakutunzia hela zako hizo. Umetunza mwenyewe. Leo tafute watunza hazina waliosoma. Waliosoma, wewe hela zako unatunza mwenyewe, ulisomea wapi? Kwa hiyo wewe kama unaweza kutunza hela zako, wewe ni mtunza hazina. Kama unaweza kujiongoza kunapokucha ufanye nini, yaani ujiandae saa ngapi, wewe ni kiongozi. Na sasa kwa taarifa yako, kwa uongozi huo ulionao, ikiwa utajitambua na kujielewa, ni rahisi kuwa na watu wanaokufuata nyuma yako, waonyeshe mahali pa kwenda, mambo ya kufanya ya asubuhi, wafanye nini na mambo gani wasifanye. Hiyo ndio tabia ya mtu anaitwa kiongozi. Kaeni chini. Simameni nyinyi hapo watatu. Fanya haraka. Unaona hawa jamaa, geukieni huko. Kule. Geukieni kule. Wewe unaelewa Kiswahili? Mstari mmoja. Mstari mmoja angalieni. Nilisema mniletee fimbo hapa. Mstari mmoja angalieni kule. Sasa hawa jamaa hawa wakiwa hata kama wamezagazagaa hapa. Yaani hawa kuna mmoja atajitokeza kuwa kiongozi. Utashangaa tu anaenda, nendaga taratibu taratibu, nendaga, nendaga, na wewe fuata, na wewe fuata, na wewe fuata. Taratibu taratibu. Alafu wako unageuka nyuma. Ah, usio hivyo wewe. Yaani unaenda alafu unageuka. Unaenda unafanya hivi. Angalia, unapoenda unafanya hivi. Alafu nitakuuliza swali. Unaye haya, simameni. Simameni kule kule muangalie huko. Ah. Sasa wewe ulio mbele, ulipogeuka nyuma ulimuona nani? Ulimuona mwenzako. Na wewe katikati ulimuona nani? Nyuma yako umemuona nani? Huyo hapo. Na huyo wewe, na wewe ulionwa na huyo wa katikati, wewe ulimuona nini nyuma yako? Ah, mimi sipo. Ushindwe. Umemwona nani? Ah. Sio ulijiona wewe. Yaani hujaona mtu nyuma yako. Yaani hapa kanuni hapa ni kwamba yaani wewe umegeuka nyuma ukuona mtu anakufuata, si ndio? Yaani huyu amegeuka nyuma, huyu kwa mfano wa kiongozi kageuka nyuma kamuona huyu anamfuata. Huyu hapa kageuka nyuma kaona huyu anamfuata. Sasa huyu hapa alipogeuka nyuma hakumuona mtu. Sawa? Sasa kawaida ya uongozi, unapogeuka nyuma ya bega lako lazima umuone mtu anakufuata. Maana yake kuna nguvu ya ushawishi kwa kiongozi, na mahali kiongozi anapita utakuta watu wengine wanamfuata. Kila atakachoamua kufanya na hawa nao wanafanya. Tunaelewana? Lakini tukikosa kiongozi mambo hayaendi. Ndio maana makanisani mambo yako shagarabaga. Kwenye idara ya vijana, kwenye idara ya vijana hatuendi kwenye chama sasa hivi kwa sababu viongozi hawatutangulii mbele kuja. Fuateni nyuma na nyinyi haraka haraka. Viongozi hawatufaa. Hakuna kiongozi anayetangulia nyuma kuja kwenye chama cha vijana kuwahi kanisani. Hatuna kiongozi anayetutangulia kuwahi kanisani. Kwa hiyo tukigeuka nyuma tukikuta, wewe simama angalia huko huko. Tukigeuka nyuma tunaona hakuna kiongozi. Wewe angalia kule. Tukigeuka nyuma huyu jamaa haoni kiongozi. Na huyu hapa alio kiongozi huyu haoni mtu mbele yake. Kwa hiyo anaenda tu kwa kujiongoza ongoza, baadaye hawa ndio wanapaswa kuwa viongozi. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wamekuwa ni viongozi tu ambao yani wamejiweka wenyewe, lakini kikawaida Mungu ndiye anayemweka mtu kuwa kiongozi. Sema kivipi? Kihivi, Mungu anapomweka mtu kuwa kiongozi, Ni kwamba so unakuwa umechaguliwa labda na mchungaji. Mchungaji anateua, anasema kuanzia sasa hivi kiongozi wa vijana nani?
Melkizedek.
Melkizedeki ndio kiongozi wa CGM, chama cha mahali pamoja. Kateuliwa na mchungaji, lakini kupitia mchungaji Mungu amemchagua Melkizedeki awe kiongozi wa vijana. Sawa? Sasa huyu hapa asipotambua kwamba kachaguliwa na Mungu kupitia mchungaji wake, ni rahisi kuona idara ya vijana kazi gani hiyo. Labda ningekuwa mzee wa kanisa, labda ningekuwa ni shemasi, ni hesabu sadaka, sadaka ulitoa wewe. Kwa hiyo idara ya vijana ni uongozi ambao ni rahisi watu kuudharau. Si hauna hela wapendwa. Juzi tumepata taarifa tukiwa kule, viongozi wa vijana Kigoma wote wamejiuzuru, wa jimbo, imagine. Yaani ni wa jimbo wote wamejiuzuru. Wamejiuzuru kwa sababu gani? Huku hakunaga ruzuku, hakunaga hata motisha. Na sisi tulifanya hiyo kazi hivyo hivyo. Niliandika barua nyakati zile hakuna simu, kwa pesa yangu ya watoto wangu ya kula. Lakini sikukata tamaa nikijua kwamba hawa jamaa nao pambana nao kuwapelekea mabarua makanisani na niwafuatilie siku za kukusanyika, hawa baadaye watakuja kuwa ni viongozi wazuri. Kwa hiyo nikawa niko makini, nikawa na bidii, na bidii, naenda kanisa hili, naenda kanisa hili. Tukikutana kwenye kambi Dar es Salaam, vijana 800 jimbo moja mpaka 900 jimbo moja. Si unaona wamenikubali sasa? Si unaona wamenifuata sasa mimi? Kwa hiyo wanaponifuata ndio mimi ni kiongozi. Ndio maana huyu jamaa alipogeuka nyuma hakuona mtu, maana yake uongozi wa huyu jamaa una shida huyu. Uongozi wako una shida kwa nini? Nikafika pale nikauliza kwenye kanda, ninyi viongozi, hebu niambieni viongozi wale. Tukapata jimbo moja kwenye kambi la kanda, amekuja kiongozi peke yake, kama wale jamaa wa Ayubu wanasema ni wengine wote wamekufa, nimebaki mimi tu peke yangu, hata wewe ulitakiwa ufe. Kwa faida gani sasa? Wafe watoto wa Ayubu wote, afu wewe unabaki kuja kutoa taarifa. Sasa huyu jamaa huyu anageuka nyuma, anakuta hana mtu anayemfuata. Kiongozi hafai kuwa kiongozi. Amekosa mtu. Samahani, nafundisha rafiki yangu. Wewe unafaa kuwa kiongozi. Si nilisema wote mnafaa kwa sababu mlikuwa pamoja. Sasa kimekugeuka sasa. Kimekugeuka sasa kwa sababu ulipogeuka nyuma, bora ungekuwa mbele ya yule jamaa. Na yule jamaa hana thamani. Paulo anasema na nifuateni mimi, fuata haraka. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani? Maana yake Kristo anakuwa mbele, kiongozi anakuwa nyuma ya Kristo. Kiongozi asiyemfuata Kristo tutamkataa, ana imani potofu, hatumfuati sisi. Lazima awe amuone Kristo mbele yake, then hawa watamfuata kwa sababu wanamuona anamfuata Kristo. Hayo ndio maisha ya kiongozi. Sasa kama utakosa watu wa kukuunga mkono na mguu, tunakuwa na wasiwasi, huyu ameitwa kajiita. Kama ameitwa, kwa nini akose nguvu ya ushawishi? Kwa nini akose kumshawishi hata rafiki yake? Kwa nini washindwe kumfuata? Sasa kiongozi ni mtu anayefuatwa na wengine. Kwa maana nyingine kwamba anapokwenda anaonyesha watu mahali pa kupita wasije wakatumbukia korongoni, anawaonyesha watu mambo ya kufanya. Sasa tukiwakosa hawa ambao watu dunia inalia juu ya viongozi, tumpate wapi kiongozi mzuri wa vijana atakayetuvusha kwenye hii ngwe? Sasa yule wa jimbo lile anasema eti nimekuja peke yangu. Nikamwambia hufai kuwa kiongozi. Kiongozi lazima uone watu. Sasa viongozi wa matawi, hebu simameni. Simameni viongozi wa matawi, chama cha mahali pamoja. Unaongoza vijana chama cha mahali pamoja, katibu, mwenyekiti. Simama juu. Yaani hapa yuko kaka mkubwa hapa. Oya nyie rudini. Kaeni kwa muda, baadaye nitawaita. Sasa nyie ndio viongozi wa CGM ninyi. Hivi ninyi viongozi wa CGM mnaweza kunieleza mmekuja na watu wangapi hapa? Tuwaonage nyie na uongozi wenu mkao wachawi wa hii CGM hii. Ukageuka kabisa ukakosa mtu. Njoni hapa mbele hapa. Njoo hapa mbele hapa. Alafu mnageuka kule. Njoo hapa viongozi. Piga mstari mpaka kule, mpaka mwenye kamera huyo naye ni kiongozi. Hapa njoo mpaka hapa. Alafu ninyi mlioko huko, kila mtu aje nyuma ya kiongozi wake.
Aje nyuma ya kiongozi wake. Ninyi wote inukeni. Kila mtu aje nyuma ya kiongozi wake. Kama mko makatibu wawili, kama kiongozi mmoja, rudi nyuma ya mwenzako. Mwenyekiti awe mbele. Kama mwenyekiti hayupo, katibu awe mbele. Kila yani sitaki, mmenielewa nilichosema? Wewe kama una katibu wako hapa, wewe mwenyekiti, katibu wako afuate na wengine wafuate. Wote, kila mtu aende. Alafu pata wewe nenda mpaka mwisho kule nipate nafasi. Waliokaa mbele ni viongozi tu. Wengine wafuate nyuma. Sogea mpaka mwisho bro. Tatizo mwenye msalaba hunielewi wewe. Msibanane, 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 msibanane. Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Alafu nitafutie fimbo nani katibu. Hapa mbona mmebanana, mimi nashindwa kuwaelewa mstari uko wapi hapa? Mstari uko wapi? Yaani nataka mstari. Dada uko hapa uko wapi? Sasa sio msogelee huyu, unamuogopa nini huyu? Sogea, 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 nataka nione mstari. Wewe uko peke yako hapo. Nenda mwisho kule. Acha mstari. Wewe uko na nani? Uko na huyu. Kaa nyuma ya huyu sasa. Kama unatoka kanisa moja, ametangulia mbele mmoja, mwingine afuate nyuma. Fuata nyuma. Wewe uko peke yako, nenda kule mwisho. Dada mbona naona fuata mstari, sogea hapa. Mstari wenu huo. Nataka nione mstari. Kama uko peke yako, nenda mwisho kule. Dada mbona nyinyi hapa mnazingua hapa? Wewe dada uko wapi? Sogea basi na wewe huku. Sogea. Mtakosa chakula cha mchana nyie. Dada uko peke yako, nenda kule mwisho. Sogea nyie hapa. Hapa kwenye nguzo hapa. Wewe uko na nani? Wawili. Sasa wewe kaa hapa kwa sababu umeshambeba mtu, mko wawili watatu. Kaa hapa. Sogea dada hapo. Fuateni hapa. Sogea hapa. Fuata, msibanane huko. Hapa. Taka barabara hapa. Ninyi ndio. Hapa. Hapa. Hapa hapa. Usisogee sana. Oye, wewe vipi? Kwani nyie huko mnatafuta nini mlio nje nyie? Sogeni, sogeni hapa hapa. Sogea hapa dada. Hapo nawe sogea hapa. Mlio nje njooni ndani. Nyie vipi nyie huko? Wewe ongea nao kikakuru hao waliokaa huko. Hawana kiongozi. Anapika. Nendeni huko kanakopika. Mkapike wote kama mmeitiwa kupika hapo ndio wito wenu hapo. Kapikeni huko. Toka hapa ndani, kapikeni huko. Kiongozi anapika, nyinyi mnafanya nini hapo? Huyu jamaa wanatoa kanisa moja wote. Sasa mmoja awe mbele, kumbe nyinyi hamuelewi somo sasa. Njoni hapa. Njoni hapa. Dada uko peke yako. Kaga huko. Hapa nyosheni sasa, mmoja awe mbele, mrefu awe mbele. Haya.
Mrefu huyo hapa.
Nilijua mko wa dada watu. Hapa kaeni hapa. Sasa angalieni sasa jamani. Kuna wengine mstari mrefu huo. Kiongozi wa ili kundi yuko wapi? Ni wewe? Nipe mkono. Na nyie na wewe nipe mkono. Nyie mna kesi na nyie. Na nyie kidogo nipeni mkono kidogo kwa mbali. Haya nyie kwa mbali kidogo. Na nyie kidogo. Na nyie kidogo. Kidogo. Nyie. Nyie si mnapika nyie, kazi yenu ni kupika pika. Sasa jamani sikilizeni. Hawa huku wapendwa hawa wako mmoja mmoja. Ndio ile nilikuwa naonyesha hapo, wanafanya matembezi hapo. Wametuachia kundi kule, wao wanafanya matembezi hapo. Pamoja na huyu jamaa alikuwa anakuwa mstari wa mbele. Dada, chama chako kinaitwaje?
CGM.
CGM wote ni CGM sisi. Mahali pa kanisa lenu. Katibu, umwambiage vizuri bwana, mimi naenda haraka haraka. Kanisa lenu linaitwaje?
EAGT Kikola za Mikumi.
Yaani yote si ni EAGT, yani mahali Kanisa linaitwaje? Liko eneo gani?
Kikwalaza.
Kolanzi.
Kikwalaza Mikumi.
Kikwalaza Mikumi.
Zombo Kilosa. Mzwelo Kisanga. Kidogo basi.
Mwanangali Lumuma,
Mswelo njia panda.
Kwa hiyo ninyi ni viongozi, sio? Wewe ni nani kanisani? Nipige.
Mwasibu.
Mwasibu. Helo umekuja nazo?
mwenyekiti wa vijana.
Wewe ni mwenyekiti. Mwenyekiti kabisa.
Katibu.
Katibu kabisa, mhamasishaji kama hapa Rafa.
Katibu wa wilaya.
Katibu wa wilaya kabisa. Kanisa lako ni lipi? Hajaja hata mtu. Umeona? Na wilaya yako hiyo. Wewe katibu.
Katibu. Naam.
Wewe katibu. Sasa nyie makatibu kama mimi hapa. Wewe mhasibu.
Mwasibu.
Ulisema kanisa lako ni lipi?
Na Mfuru.
Kifuru.
Mfuru.
Mfuru. Kwa mkurugenzi wa kanda umekuja peke yako. Unamuua mkurugenzi. Umemuua kabisa mkurugenzi. Kama umekuja peke yako, kawaambia katibu wa taifa amesema mimi nimeua mkurugenzi wa kanda. Na kama ndio umemuua ndio. Kwa sababu kama angekuwa kwenye kambi hili hapa, mimi na yeye kama tulivyokutana Kilosa ule mwaka, alafu nikafanya hii sensa hii, asingetoka nje. Angetoka nje, umemwaibisha wewe. Hata ulishindwa nini wewe? Kambi limetangazwa tangu tunapoondoka mwaka huu mpaka mwaka unaokuja, kambi limetangazwa litakuwa mahali fulani. Maana yake sasa ninyi hapo mliokuja bila vijana mlitakiwa muorganize vijana. Sasa mmetulogea kambi, tutakula mbegu mwanzo mpaka mwisho. Tutakosa kutegemeza viongozi wetu wa jimbo inavyopaswa. Ama hela mmekuja nazo? Mmekuja nazo kutegemeza? Ndio hapo baadaye mtaonana na nyinyi wote viongozi. Ngoja ni wahesabu baadaye nikose mtu hapo. Wote tutaonana. Ninyi mliokaa mbele wote. Sema moja. 14. Twende. So 30, 21. Wewe 22. Katibu mna vyama vingapi? Hao wako 21. Mna vyama vingapi kwenye jimbo? Makanisa yale. 90? 63. Na hapo wewe umelia namba ngapi? Yaani wewe na yule kule namba 1, wewe 20 ngapi? Wa mwisho 22. 22 katika 60 na ngapi? 63. Tunatakiwa tufukuze viongozi wote. Yaani viongozi wote waliobaki nyumbani, 22 katika 63 umesema ukitoa inafanya ngapi kama ulifaulu hesabu? Inabaki ngapi? 40 ngapi? 41. Yaani tumeacha robo tatu. Tuko robo. Kwa hiyo ina maana swala la uongozi bado lina shida. Ndio maana Mungu aliniongoza kufundisha wajibu wa kiongozi wa vijana anayefaa. Kumbe wengine hawafai. Na nikatumia hiyo title kabisa, anayefaa. Anayefaa ana majukumu hapa, ana kazi 21. Anayefaa za kufundisha vijana, ikiwa ni pamoja na haya mambo yote tunaofundisha hapa, yote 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 tunafundisha hapa. Kiongozi wa vijana wa mahali pamoja ndio ana wajibu wa kuhimiza vijana mambo haya. Na unaporudi kule unasema kwenye kambi tumefundishwa masomo. Sasa ukiwa unashinda jikoni sasa ndio shida. Ukiwa kiongozi umekuja ushinde jikoni, na ndio yani mimi nategemea yani ufike mahali useme mimi sio wa jikoni, mimi nitashinda jikoni leo, kesho niko darasani. Huwezi kushinda jikoni mwanzo mpaka mwisho. Wewe hujaitwa kuwa mpishi wa kambi hili. Ulijifunza kazi ya upishi sasa. Na hao waliokuja mmoja mmoja, piga simu, piga nani, eti piga simu, piga picha. Piga picha tuone. Unajua askofu amesema ametuunganisha na nani? Dunia. Dunia inatuona ujue. Alafu inaniona mimi vile nawasema. Vile nawahimiza kwamba jamani, ninyi ni viongozi sasa, lakini mtaendelea kuwa viongozi. Unaona Rafa alikuwa kiongozi, tumegeuza madhabahu sasa mimi nakuwa huku. Rafa, eti Rafa ulikuwa unaongoza kwenye chama cha mahali pamoja, ulikuwa nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa chama cha Mahali Pamoja. Sasa ni katibu wa jimbo, mpigieni makofi. Gideon, come. Njoo hapa. Unaota upara hata una watoto 7. Watoto 7 huna, alafu unaota upara mkubwa. Wewe ulikuwa nani?
Katibu wa Mahali Pamoja.
Katibu wa CGM wa Mahali Pamoja. Sasa hivi ni pastor, lakini ni makamu mkurugenzi. Ngoja nikwambie, wewe hauanzi peke yako. Kuna watu walianza huko ambako wewe unafanya vitu rahisi rahisi, unapuuza puuza vitu, wakati hivyo vitu unavyopuuza wenzako vimewapa thamani. Yaani wamethamanishwa kutoka huko. Wasingefanya vizuri huko, angelana angemchagua Rafa. Amekuja mtu mmoja tu peke yake, eti mimi tu peke yangu kutoa taarifa. Nani anakuchagua sasa? Haya, na mwingine na mwingine hivyo. Haya, na makamu mkurugenzi hivyo hivyo. Naye anasema ana mimi nilikuwa katibu wa CGM. Yaani wachakarikaji. Na kama kuna watu mimi na kesi nao ni makatibu, kwa sababu makatibu ni wahamasishaji. Lazima uwe na maneno mengi, lakini vitendo vionekane. Huwezi kuwa na maneno mengi alafu kwenye chama ufike. Na mnachoathiri kwenye idara ya vijana, vyama vimeachwa. Si ni kweli? Wangapi wanakusanyika siku ya CGM? Mnainua kidogo kama mnataka kuokoka, hamuinui sana. Na kama mnataka kuokoka alafu piteni mbele mnashusha, kama hamkusema tunataka kuokoka sisi. Shusha mikono. Sasa hebu tuambieni hali ikoje huko mliko? Ikoje huko mliko? Anayesababisha ni mbaya, tuseme wote ni mbaya. Hali nzuri. Mnakutana siku gani? Mbona niogopa mwanangu?
Jumatatu.
Mnakutana siku gani?
Jumatatu.
Jumatatu. Vijana wanafika wangapi?
Ndiyo. Kwenye 15 naye.
15. Katibu atakuja akose watu 20 hapo.
Kweli aje. Wanapatikana hapa hapa.
Chama gani? Hapa pa wenyeji. Mmejitahidi. Au kwa sababu hamkuwa na nauli? Hey, hamjaingia nauli ninyi. Sasa ndio kama hamjaingia nauli msinunue hata jogoo la kula walimu. Msitutanie nyie Ruaha nyie. Baba yenu anaeleza mambo mazuri, kanisa lenye msalaba linalowaka linaloonekana dunia nzima la hapa. Hata jogoo hamjasafiri kutoka Kilosa muingie nauli, mmekuja hapa. Niambie michango yao wametoa vizuri?
Wametoa vizuri.
Wametoa vizuri. Gunia ngapi uliwapangia mchele? Wewe usiseme, asemaje huyu? Uliwapangia gunia ngapi za mchele?
Kilo 40.
Kila 40. Kila 40 wenyeji hawana hata safari. Kila 40. Kila 40 si anatoa mtu mmoja hapo. Kila 40. Au niwatolee sasa hivi. Kila 40, yani katibu unafanya masiara. Wenyeji hawasafiri. Wanawasubiri ninyi mje. Sasa kilo 40 hawa jamaa wenyewe kilo 40 si watazimaliza wenyewe. Tuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17.
Yule kule bado.
Huyu 17 nimeshamhesabu. 17. Sasa 17 hebu tugawe kuanzia milo ya siku ngapi? 17. Mtu anayejua hesabu haraka haraka. Robo robo. Kila mlo robo robo kwa siku 17. Hawajamaliza kilo zao 40 hao. Chakula walizotoa ni chao wenyewe, hawajatuchangia chochote. Kama kuna mtu, ngoja nikwambie, kama kuna mtu anajua hesabu apige hesabu. Hawa jamaa 17 na kuna watu wako jikoni, hesabu 25. Ndio wako jikoni kule, hesabu wako 25. Kama 25 gawa kwa robo robo mara siku 5. Na hiyo siku 5 baba amesema atatupa pilau, tunaiondoa, weka siku 4 angalau tupate hesabu. Utakuta wanakula kile kile. Sisi tunakula nini walimu? Magodoro tumelalia bure. Mmekodisha nyie. Yako mangapi? Yako magodoro 70. Mmetoa bure. Oya, kwa hiyo nyie mnalala magodoro bure. Wakati unatakiwa uje na hela ya godoro, mmelala godoro bure. Sasa tuwapigie makofi hawa sasa. Kwa hiyo magodoro mmepewa na kila 40 na kitu gani kingine mmetoa?
Maharage kilo 10. Hii ilitakiwa ya viongozi tu wanne tu. Hiyo maharage kilo 20 ni viongozi tu wanne, 1 2 3 4. Alafu mnaweka na sadaka ya kuolewa na mume sahihi. Hapo imeisha hiyo. Kwani nyinyi hamjuagi kuna sadaka ya kumshawishi Mungu? Unaitoa kwenye madhabahu ya kambili, unasema Mungu mwakani majira kama haya umri nitakuwa nimeongezeka na vitu vingine. Nilikuwa nauliza swali langu hivi. Hawa wamesema hivi, wenyeji wamesema hivi, siku ya CGM juma ngapi?
Jumatatu.
Wamesema wanakutana kuanzia 15. Rafa usikilizaje na waliosema mbaya iko wapi? Mtu mmoja tuambie. Sasa mnasema mbaya wakati kuna watu wale kule mmoja mmoja. Hamkusema mbaya nyinyi? Hamkusema mbaya ninyi ni watu mmoja mmoja? Dada, hujasema mbaya?
Nimesema nzuri. Nimesema nzuri.
Wamesema nzuri, umekuja peke yako kambini. Wewe sio mbaya hali kule.
Sio mbaya.
Sio mbaya. Kivipi umekuja peke yako wakati sio mbaya?
Nimekuja peke yangu kwa sababu lile tawi ndo limefunguliwa ina mwaka, kwa hiyo kuhamasisha ndo kulituweka kuja.
Si ndio mbaya?
Mbaya, kwa sababu tawi limefunguliwa, lakini na vijana tuko wanne, tuna wote ndio tumepewa uongozi, mimi ndo katibu.
Kivipi? Wewe kwa umepewa viongozi, vijana mko wanne, viongozi wanne, wajumbe hamna.
Kwamba Amin.
Si mkashuhudie sasa. Kashuhudieni, mlete watu kanisani, usiniambie. Yaani nakwambia hivi, tunataka tuone chama kina watu. Kawakamate huko kama ni makenge mbweha hata hawajaokoka walete waokoke huko. Wewe umekuja peke yako umepiga bonge ya suti.
Changamoto vijana wanakuwa sio wahudhuriaji wa vipindi.
Wewe uliwahi kufika kwenye chama peke yako bila vijana?
Ndio. Ndio.
Sasa umelishughulikiaje hilo?
Lipo kwa mchungaji anashughulikia.
Na wewe ulishughulikie, utakosaje marafiki wewe?
Ndio.
Kiongozi wa vijana lazima ujenge urafiki na vijana. Useme tu mchungaji anashughulikia, labda unawatukana. Oya, wewe msalaba huku, msalaba huku, mbele na nyuma. Chama chako umekuja peke yako kwa nini? Hali nzuri ama mbaya?
Mbaya kidogo,
Kivipi? Mbaya kidogo, hakuna mbaya kidogo.
kwa sababu vijana wangu wengi ni wanafunzi wanasoma sekondari.
Wanasoma sekondari. Wewe ulimaliza?
Mimi nimemaliza. Kwa hiyo wamenipa uzuri kwamba wao hawana hela ya kuja kambi.
Wewe ulifanya jitihada gani uleta hata mmoja wawili?
Nilijaribu kuwashawishi wazazi wao ili waweze kuja, lakini wazazi wakashindwa kuji.
Oya, sikilizeni CGM. Yaani hapa tusitaniane. Usije ukaja kambini kama wewe ni kiongozi kama huna watu. Na usipokuja pia tunakufuta uongozi. Uangalie ilivyokaa vibaya hiyo. Yaani usipokuja tunakufuta, lakini tunataka uje na watu kwa gharama yoyote. Yaani watu hawanaga shida. Tumekwambia sisi ndio tumeishi huko. Unaona nimewapigisha mstari hapo, wamegoma sasa. Kuna watu hapo wana migongo ina shida, wamekuja kusimama foleni hapo. Mbona hawajakataa sasa? Hawezi, mbona kanisani tukisema jamani tuimasame, hey, tupige makofi, hawajawahi kugoma watu. Na si wachungaji pia tunasimama. Tunatii neno la Mungu. Hata wewe unapoambia jamani kambi limekaribia, ukaanza maandalizi mapema. Maandalizi tunatakiwa tupeleke kilo ngapi za mchele, tunataka tupeleke sijui ngapi ngapi. Alafu mnajiongeza. Mnajiongeza kama umeambiwa kilo 40, haya msifike mahali mkasema 40. Kwa mfano wakitoa nyingi mnafanyaje? Kama mmehamasisha chama cha mahali pamoja, mchele mmepewa kilo 40, wakatoa 45, mnafanyaje? Mnaiba. Sasa mbona haijazidi ile mliopewa? Uliwapa ngapi Rafa? Uliwapangia kilo ngapi wenyeji? Walipangiwa 40. Sasa kama zilizidi, ziko wapi zile zilizozidi? Zaidi ya 40. Hiyo ndio inatakiwa hivyo. Haki isipozidi haki ya Mafarisayo. Mkipewa mkichangishana. Na hawa jamaa wameniambia wamekuja peke yao lakini wana michango. Sawa? Wamekuja na michango. Mbona mtikisi vichwa? Wamekuja na hela. Kuna hela ya kutegemeza, kuna hela ya kambi. Kwa mfano sisi tunakula wapi? Sikilizeni CGM. Mimi hapa nilipokuwa naongoza vijana nachangisha michango kule. Anayekuja ambaye haji atoe mchango. Kila mtu atoe mchango. Kwa sababu ndio maana ya chama hiki, tuko pamoja. Usiondoke ukaja huku huna mchango, umewaacha watu nyumbani. Yaani sisi tumeingia gharama ya nauli, wewe umewaacha na nauli zao na hela zao. Watoe hela huko.